Hakika ni mwanamke mrembo sana. Una kila sifa ya kusifiwa kutokana na uzuri wako. Yaani kiukweli unanifanya nizidi kukupenda kila siku na kila saa. Ni jinsi gani na ni kiasi gani mpaka najutia kwa nini nilioa mapema. Una kila sababu na vigezo vyote ambavyo mke wangu hana. Kuanzia muonekano, maumbile yako.
Wow.
Yaani kiufupi unanipumbaza sana mwenzako.
Yo. Yako ni hayo tu ya kusimama kwenye viwambaza vya ukuta na waume za watu. Hathiriti kibiriti usiogopa miti.
Dada.
Dada nini? Tutakutana nyumbani. Mwana Isaya wewe usokuwa na haya.
Kila siku nakwambia sababu za kutenda vichochoroni. Huwaga sipendagi kabisa. Lakini nashangaa tu ni mara kadhaa nikutana na wewe. Huwa nasahau kila kitu. Nasahau kabisa kama nipo katika eneo la wazi kama hili.
Samahani mpenzi wangu. Nilikumisi sana. Ndio maana nikaona nikuite eneo kama hili. Ili mradi tu nirizike, moyo wangu furahi. Ila hata hivyo usijali. Siku nyingine ningekumisi, nitasubiria mpaka wewe utakaponiambia eneo unalotaka wewe, basi mimi nitakuja.
Wow.
Sawa, ila leo ni dada yako. Hebu fikiria angekuwa ni mke wangu ingekuwaje?
Kwa hiyo unamwogopa mke wako?
Hapana, sio kama namuogopa mke wangu. Ila tu nilinda heshima yangu. Kwa sababu nachukulia ni kiasi gani hapa mtaani watu wanavyoniheshimu. Alafu ikitokea kwamba watu wakasikia jambo kama hili limetokea, itaonekana mwanaume wa ovyo sana.
Sawa. Ila unajua nini kipenzi? Natamani sana ile mipango yetu, ile miadi yetu tulioweka siku ije itimie, maana sio kwa kukomisi kiasi hiki.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako kipenzi.
Kweli.
Muda wote utakapojisikia kuwa na mimi, just call me.
Okay.
Mke wangu, unalia nini?
Nimekukosea nini Vida?
Hujanikosea kitu. Kwani vipi? Huwezi kufuta machozi kwa njia hii. Hebu niambie kitu gani kinakuliza.
Unanisaliti Vida. Nimekuona kichochoroni kwa macho yangu mawili na Priska. Najua unayafanya haya kwa sababu ya upole wangu, kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote. Ina maana ile ahadi ya furaha milele imekuwa maumivu.
Asante Vida, ila kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi jiheshimu hata wewe mwenyewe.
Hakuna kitu usichokifahamu kuhusu mimi Zawadi. Unajua nakupenda sana, ndio maana nahangaika kukupambania. Au kuna siku ulihitaji kitu nikashindwa kukutimizia?
Unasemaje Vida? Hivi unadhani mahitaji ambayo unanipa unafikiri nilikuwa siyapati kwa wazazi wangu? Mimi ni mkeo, nahitaji zaidi ya haya ambayo unanifanyia. Nahitaji wewe wangu peke yangu Vida.
Hakika mimi ni mkosefu mbele yako, ila naomba nisamehe sana mke wangu. Mimi ni mkosefu. Please, naomba usiniache peke yangu, baki na mimi.
Dada, ulichonifanyia kule mimi sijapenda. Sijapenda kabisa. Yaani sijapenda. Dada wewe kuja yaani mimi kuja kunizalilisha kule. Eh? Hivi hivyo vitu vyote vinavyokuja humu ndani unajuaga vinatokeaga wapi? Eh? Kuna kujaga mchele humu ndani, mafuta, unga, saa zingine nakujaga na hela dadangu, wewe unachekaga. Unachekaga hadi jino la mwisho. Unajuaga zile hela zinatoka wapi kama soko yule bwana? Alafu leo wewe dada umekuja umenizalilisha mbele yake. Kweli dada. Yaani mimi sijapenda.
Kwa hiyo najiona wewe uko sahihi sana kubananisha viwambazano na ume za watu, si ndio? Mdogo wangu umechelewa, karamu ishaliwa. Jipange dada, upate mume wako naye akuweke ndani akuletee dada. Wenzako yule katulia, ailetewa ndio kazi ya kuzura barazani, mara umeenda kwa mume huyu, mara umeenda kwa Abdullahi. Mdogo wangu, huo uchepuko wako huo umedunda, na ndio maana umekosa wako kuweka ndani. Jipange, jipange mdogo wangu. Hii
Acha wivu dada. Mwenzako napendwa. Yaani usinione hivi dada, napendwa. Tena napendwa sana, sio kidogodogo.
Wow.
Na kuhusu kuolewa dada, mwenzako niko tayari hata kuwekwa mitala. Opo.
lo, hivi wajielewa vizuri? Eti niko tayari kuolewa mitala. Ah, jipatilize mdogo wangu, watu wakuulize. Wenzako waletewa na ndani, we utabaki kurandana na njia. Upo we mwenyewe umeona umepata, umepatikana dada eh? Utaishiwa hivyo hivyo kwa mchepuko sugu. Upo kama hulijui hilo, watu habari wanazo. Kama wewe ujua huu, basi wenzako ujua mwingine. Upo mdogo wangu, waniaibisha, watia aibu mjini. Tafuta wako uolewe bibi. Lo, wachi. Hehe. Upo. Ii. Taishia kunawa tukula huli ng'o.
Cha mtu uliona mtu, chuma uliona kutu.
Hehe. Umepwerewa. Watu waondoka na goma bibi. Tanga hii. Ukijidai wajua kuganda basi utagandishwa. Upo nyonyo? Pole yako. Etio bwana atanioa kanipenda mitala. Wapi wewe?
Ah, Damboni.
Oh, mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo.
Ehe, za tangu juzi.
Nashukuru Mungu anasaidia.
Ujambo msichana?
Jambo, shikamoo.
Marahaba mama. Ah, naomba kuchukua mahitaji hapa.
Eh, bwana, si unajua tena mida hii.
Ah, haya.
Ah, sisi tunatoka.
Haya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Ehe. Mwizi wa ume za watu. Kulikoni leo na simu? Naona uko bize.
Dada we acha tu. Toka asubuhi nampigia Vida apokee simu yangu. Na isitoshe pia mpaka dakika hii ameamua kunizimia kabisa simu.
Ndio ujue hivyo mdogo wangu. Yule ni mume wa mtu. Saa hizi yuko kwenye huba zito na mkewe anakula raha zake. Ukiona hivyo wewe ni garasa tu. Turufu iko ndani inakula raha zake. Upo bibi? Jipange.
Hamna lolote. Mwanamke mwenyewe Vida wala hampendi. Wala hataki hata kumuona. Kwa mwanamke gani kwanza? Hajanzidi kwa shepu wala kwa sura. Yupo yupo tu. Mwanamke mwenyewe Vida anaishi naye tu, hiyo basi kumstiri. Maana hata akimwacha hajulikani hata ataenda wapi.
Kizuri kinajiuza bibie. Kama ingelikuwa havutiwi na mkewe, angempa talaka akakuoa wewe. Mwaka wa tatu huu sasa. Kama ingelikuwa nakupenda kweli, sangekuoa hata mitara. Mwenzio kawekwa ndani, wewe wa vichochoroni. Tuliza komwe bibi, tuliza komwe. Upate mrume naye akuweke ndani. Wenzako wametulia na umezaa, wewe una kazi ya kuhangaika na dunia. Hujulikani mbele wala hujulikani nyuma. Mdogo wangu, umekuwa mchepuko sugu sasa. Watumika tena watumika sana. Ukikaa na ushoga yako huna kazi ya kufanya, vidarao. Yule mke kamuoa tu kwa ajili ya wazazi wake. Mimi ndo chaguo lake. Kama ni chaguo lake mbona hakuweki ndani? Umekuwa kila siku na vibarazani wewe. Wewe vichochoroni ni wewe. Kila siku na kazi napeleka sijui nini. Utapeleka bembe mpaka ubembelezwe, mwisho upelekwe bombo kalazwe. Mdogo wangu watumika, watumika, jipatilize. Upate watu wakuulize. Fanya utulie upate mumeo naye akuoe. Wajuligwa, wachigwa uzoee. Hii chepuko sugu ulioshindikana.
Naomba ongea chapchapu ulichonitia.
Hata salamu kwanza, mke wangu.
Tulishasalimiana kwenye simu, inatosha. Naomba uongee sasa hivi ulichonitia. Naona huna cha kuongea. Vipi kwani? Una matatizo eh? Nimefika hapa huna cha kuongea. Hapo sasa hivi unanishikashika, unanishika nini sasa? Sikia nikwambie. Muda unaotumia kuwa na mimi ni bora huo muda ukatumia na mkeo ili muendeleze mahusiano yenu. Mimi naomba uniache na maisha yangu Vida. Umenitumia vya kutosha. Huu ni muda sasa wa kuwa nje ya kivuli hiki. Huenda yuko peke yangu, anashindwa kunifuata na kuniposa kwa sababu ya mwamvuli huu wa mchepuko sugu. Kwa heri.